Kwa nini michoro ni lugha ya fundi? Elimu ya ujenzi wa kitaalamu. Kuna jambo muhimu sana katika ujenzi ambalo watu wengi hawalifahamu. Sasa ni jambo lipi hilo? Sasa nisikilize. Kuna jambo ambalo watu wengi hawalifahamu vizuri. Tatizo la mawasiliano kati ya mteja na fundi. Huyu mteja wengi wamezoea kumuita client, ni mteja yule anayetupatia kazi za ujenzi. Tatizo halisi ni nini? Wewe kama mteja una mawazo mazuri kabisa akilini mwako kuhusu nyumba unayoitaka, lakini ukijaribu kumwelekeza fundi kwa maneno ya kawaida tu, fundi anaweza kuelewa kitu tofauti, anaweza kufanya kitu usichokitaka, anaweza kupoteza pesa na muda mwingi kurekebisha. Kwa hii ni hebu nirudie kidogo hapa. Unaweza kupoteza pesa na muda mwingi kurekebisha. Kwa nini hii inatokea? Kwa sababu kuna pengo kubwa la mawasiliano. Tukizungumzia hii ni communication gap kati ya mteja na fundi, na pengo hili linahitaji lugha maalum kulifunga. Michoro ni nini hasa? Michoro ya ujenzi, yaani architecture na structural drawings, si karatasi tu za kupendeza. Ni lugha mbadala ya kitaalamu inayofanya mambo mawili makuu. Inachukua mawazo ya maono, mahitaji na ndoto zako za nyumba, inayobadilisha kuwa mfumo wa kiufundi unaoeleweka na kila fundi. Hii ndiyo inayoitwa kitaalamu loop ya mawasiliano ya ujenzi, construction communication loop. Jinsi loop hii inavyofanya kazi. Mfumo huu unafanya kazi kwa hatua nne. Moja, wewe mteja, information source, una mawazo yako, maono ya nyumba unayoitaka. Unajua unataka nini, lakini hujui jinsi ya kuielezea kitaalamu. Mbunifu, architectural information translator, hiyo ni jambo la pili. Anakusikia na kukuelewa, anachukua mawazo yako, anayabadilisha kuwa lugha ya kiufundi, yaani michoro. Tatu, michoro, information carrier, inabeba maelezo yako kamili kwa usahihi wa hali ya juu. Inaonyesha vipimo, mpangilio, muundo, kila kitu. Inasafisha taarifa kutoka kwako hadi kwa fundi bila kupoteza maana yoyote. Nne, fundi, information receiver, anasoma michoro, anaielewa exactly unachokitaka, anatekeleza kazi kulingana na michoro, si kulingana na mawazo yake mwenyewe. Mfano wa vitendo katika maisha ya kila siku. Loop hii na mawasiliano inatumia sehemu nyingi sana katika maisha yetu. Daktari na mgonjwa. Daktari anaandika cheti cha dawa badala ya kumwambia mfamasia kwa maneno tu. Mwandishi na msomaji. Vitabu ni lugha inayobeba mawazo ya mwandishi hadi kwa msomaji yeyote duniani. Mhandisi na fundi. Michoro ni lugha inayobeba maono ya mhandisi hadi kwa fundi saiti. Kila taaluma ina lugha yake ya kubeba taarifa, na ya ujenzi ni mchoro. Ujenzi bila michoro hatari gani? Kuna hatari gani hapo? Ukijaribu kujenga bila michoro, hii ndio inaweza kutokea. Fundi anafanya anavyofikiria yeye, si unavyotaka wewe. Vipimo vinakosea, nafasi zinapotea au kuzidi. Milango na madirisha yanawekwa mahali pasipofaa. Pesa nyingi zinatumika kurekebisha makosa yanaweza kuepukika. Mgogoro kati ya mteja na fundi unaweza kutokea. Michoro inakuokoa na hasara, muda na migogoro. Muhtasari wa kitaalamu. Mawazo yako ya nyumba yana thamani kubwa, lakini yanahitaji kutafsiriwa kuwa lugha ya fundi. Hiyo lugha ni michoro ya ujenzi. Michoro inafunga pengo la mawasiliano kati yako na fundi. Bila michoro, ujenzi wako uko hatarini. Mbunifu mzuri si msanii tu, ni mtafsiri wa ndoto zako. Hapo nikizungumzia michoro namaanisha ramani. Unahitaji mbunifu wa kuaminika? Mjenzi wa Nyumba TZ, tunabadilisha mawazo yako kuwa michoro ya kitaalamu inayoeleweka na kila fundi.
Michoro ya usanifu, architectural drawings, mpango wa sakafu, muonekano wa nje na ndani, michoro ya kimuundo, structural drawings, msingi, nguzo, beam na paa, michoro ya 3D, 3 dimension view. Unaona nyumba yako kabla hata haijajengwa. Kwa hiyo hujajenga nyumba, hujaanza hata kazi yoyote, unajua nyumba yangu itakuwa hivi. BOQ, makadirio sahihi ya gharama. Unajua gharama kamili kabla ya kuweka tofali la kwanza. Usimamizi wa ujenzi, site supervision, kuhakikisha fundi anafuata michoro kwa usahihi. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa mawasiliano ya namba ya kwa kupiga simu ya kawaida au kutumia message ya kawaida ni 0712937090. Hii ndio njia nyepesi zaidi ya kunifikia kwa wakati. Pia tuna huduma ya WhatsApp. WhatsApp yetu ni 0765937090. Pia unaweza kutafuta kwa email info@mjenziwanyumbatz.com na mitandao mingine yote ya kijamii. Tunapatikana kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Tunapatikana Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania. Nyumba bora hujengwa na fundi bora, na fundi bora anahitaji michoro bora. Mjenzi wa Nyumba TZ, tunajenga maisha, sio kuta tu. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu nyingine ili uweze kuelimika zaidi na zaidi. Shukrani.